Mheshimiwa Mkumbo, jiandae Mheshimiwa Kandege, jiandae Mheshimiwa Mwanahamis Said.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Uongozi mpya, Mheshimiwa Naibu Spika, siku zote ni fursa. Na sisi tuna fursa hapa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na fursa imejitokeza. Na nakumbuka maono yake yameshatolewa katika maeneo makubwa mawili. Kwanza katika hotuba ambayo ilitolewa hapa bungeni mwaka 2021, lakini ya pili ni kwenye makala ambayo aliandika tarehe 1 Julai 2022. Makala ambayo alikuwa na akisi miaka 30 ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini, ambapo aliibuka, na nataka kunukuu hapa, alieleza kuwa kwenye uongozi wangu ninaamini kile kinachojulikana kama 4R, ikiwa ni ufupisho wa maneno manne ya lugha ya Kiingereza: reconciliation kwa maana ya maridhiano, resilience ustahimilivu, reforms mabadiliko, na rebuilding kujenga upya, mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini yangu kwamba wenzetu serikalini, mawaziri watakapoleta bajeti zao hapa, tutaona jinsi ambavyo wametafasiri ndoto hii ya Mheshimiwa Rais kupitia mipango na bajeti ya serikali. Lakini kwa leo nataka nizungumzie eneo moja katika hizo 4R, R ya tatu ambayo ni reforms kwa maana ya mabadiliko. Na Mheshimiwa Rais alisema kuwa nimedhamiria kwamba kwenye kuenzi miaka yetu ya demokrasia ya vyama vingi, serikali yangu itajitahidi kufanya mabadiliko katika mifumo ya kisiasa, kiuchumi na katika sheria. Lengo ni kwamba Tanzania yetu iende na wakati. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katiba yetu ibara ya 6 inatambua serikali tatu, aina tatu ya serikali katika nchi hii: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali za mitaa. Hizi ndizo aina tatu za serikali na zote zina rais wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo, rais wa SMZ yupo, na rais wa serikali za mitaa bahati nzuri ni yule yule wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumeweka sheria mbalimbali kwenye kutafsiri sheria hizi, maono haya ya katiba. Sheria ya serikali ya mitaa mnafahamu sura namba 287 na 288 kwa maana ya wilaya na miji. Tumeweka sera ya ugatuaji. Na sera ya ugatuaji tumekuwa tukitekeleza tangu mwaka 98. Ililenga kuhamisha na kupeleka madaraka katika maeneo makubwa mawili, kutoka serikali kuu kwenda ngazi ya halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji. Pili, kutoka ngazi ya halmashauri kwenda kwenye ngazi za msingi za kata, mitaa, vijiji na vitongoji. Ukisoma hii inazungumzia vertical decentralization, haizungumzii horizontal decentralization. Lakini sisi kwenye tafsiri yetu tulichofanya tuka decentralize kutoka Wizara ya Maji, kutoka Wizara ya Elimu kwenda Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo bado ni central. Hili ni eneo ambalo kwa kutumia falsafa ya Mheshimiwa Rais ya reform lazima tuliangalie upya. Decentralization ilikwamia sehemu, haijafika mwisho. Na ndio maana wakurugenzi kila kukicha safari zao kutoka Ubungo, kutoka Songea kuja Dodoma. Wako wapi kwenye kikao Dodoma? Kwa sababu mamlaka ya serikali za mitaa hazifanyi kazi yake sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sheria tumeweka vyombo vitatu vya kutekeleza hili. Cha kwanza tumesema baraza la madiwani ndicho chombo cha juu cha maamuzi katika halmashauri. Sasa waheshimiwa madiwani wenzangu mliopo hapa, niwaulize, hivi kweli baraza la madiwani katika halmashauri zetu ndicho chombo cha juu cha maamuzi? Ndivyo ilivyo. Tumesema ya pili, kamati ya maendeleo ya kata, Ward Development Committee ODC, ndicho chombo cha maamuzi katika ngazi ya kata ambapo mwenyekiti wake ni diwani.
Na mwisho tumesema mwenyekiti wa kijiji mtaa ndiye kiongozi na mkuu wa serikali. Kwa hiyo sheria, sera zipo vizuri sana. Tunahitaji reform kuhakikisha kwamba sera hizi zinafanya kazi sawa sawa. Sasa nataka nipendekeze maeneo matatu ya reform. Kwanza, tuna changamoto ya kwanza kati ya viongozi wachaguliwa, wateule na waajiriwa. Tukienda kwenye uchaguzi tunachagua viongozi watatu, tunamchagua rais, mbunge na diwani. Inapokuja kwenye utekelezaji wa majukumu, rais ni msimamizi wa shughuli za serikali katika serikali kuu, na kwa vitendo anaonekana hivyo. Lakini diwani ambaye ni msimamizi katika kata yuko wapi? Hili ni eneo la reform ambalo lazima tuliangalie. Eneo la pili, madiwani kisheria tumewapa jukumu la usimamizi wa program za maendeleo katika ngazi ya kata. Ndio wakuu, yani kisheria ndio wakuu katika shughuli zote za maendeleo. Tukaongezea pia jukumu la kusimamia ukusanyaji wa mapato katika kata zao. Lakini madiwani ni part-time workers. Umewahi kuona wapi duniani mtu umekabidhi jukumu la usimamizi halafu ni part-time? Hili ni eneo lazima tuliangalie, linahitaji reform. Mwenyekiti wa kijiji ambaye ndo kiongozi na mkuu wa serikali, huyu naye ni part time. Lakini kwenye kata tukaenda tukarundika. Nilikuwa naangalia muundo wa kata moja pale Dar es Salaam. Kata moja, ofisi ya kata ina watumishi 16, watawala 7, afya wawili, elimu wawili, maendeleo ya jamii moja, afisa ustawi wa jamii moja, kilimo moja, mifugo moja, uvuvi moja. Dar es Salaam afisa uvuvi kwenye kata anafanya nini? Dar es Salaam afisa mifugo kwenye kata anafanya nini? Tunahitaji reform. Hawa watu wapunguzwe ili mshahara unaotokana na hawa tumpe diwani awe full time worker.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kama tupo serious na local government authority, madiwani ni muhimu wawe wafanyakazi wa kudumu, wawe salaried, wapewe mishahara.
Taarifa.
Kwa sababu hawa sisi angalau kwenye bunge ni tunatoa ushauri. Diwani sio kutoa ushauri, ni msimamizi. Inakuwaje msimamizi asiwe mfanyakazi wa kudumu? Tunahitaji eneo hili lifanyiwe reform. Hivyo hivyo mkuu wa serikali ya kijiji na mtaa, mkuu wa serikali unamfanyaje kwa part time? Huyu naye lazima tufanye rationalization ili kwamba huyu naye awe ni sehemu ya utumishi
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
katika eneo lake. Hili ni jambo la msingi.
Mheshimiwa Kitila, kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Profesa Mkumbo. Najua ni mwanafunzi wangu mzuri sana wa decentralization na nimewahi kushare naye kwamba decentralization
Mheshimiwa, twende kwenye taarifa.
ya Mheshimiwa, nimpe taarifa tu kwamba kwa mfumo wa ugatuaji wa serikali za mitaa nchini hauiondoi serikali za mitaa kwenye unitary government, pamoja na kuwa na hayo mamlaka ambayo tumewapa hawa madiwani, lakini mfumo hautoi madiwani kuwa na workforce ya kumwezesha kutekeleza majukumu ambayo anajaribu kuyazungumza. Ndio maana kwenye ngazi ile wameweka wataalamu wa kada mbalimbali, kama ilivyo kwenye wizara, waziri ni moja, naibu ni moja, lakini kuna katibu mkuu na watendaji tofauti wa kumsaidia kudischarge majukumu ya serikali kwenye ngazi ile. Au tegemee majukumu yao yafanye mwanasiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mkumbo.
Ile taarifa inakinzana na hoja yangu, hiyo sipokei hata kidogo. Lakini hoja ya msingi ameipata. Mimi ni mwalimu wake, ni mwanafunzi wake mzuri wa local government. Sasa amenifundisha mwenyewe alafu ananipinga. Haiwezekani. Lakini hoja ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya msingi ni kwamba wale watu ambao wanafanya kazi za kila siku za kusimamia maendeleo yetu ili tuone impact kwenye government reform ni muhimu sana. Ni muhimu sana wakapewa majukumu yao yaendane na hadhi yao, wapewe wafanye kazi zao za msingi ikiwemo kuwa na utumishi wa kudumu. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa muktadha huu. Kwa muktadha huu nimpongeze Mheshimiwa Rais Kuja na haya mambo manne 4R. Na kwa kweli waheshimiwa wabunge, sisi tuna jukumu la kutafsiri hizi 4R za Mheshimiwa Rais hapa ndani na katika utendaji wa serikali. Na mwisho nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jinsi anavyomsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia shughuli za maendeleo. Tunamuona kila siku popote.
Asante. Kengele ya pili.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Mheshimiwa Kandie.